Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezungumza na vyombo vya habari akiwa katika uwanja wa ndege wa Arusha kuelezea mkutano wa 73 wa viwanja vya ndege vya kimataifa kanda ya Afrika utakaowakutanisha wajumbe zaidi ya 400 unaotarajiwa kufanyika jijini Arusha mwezi Aprili.
Ndugu wanahabari, Baraza la Viwanja vya Ndege la Kimataifa Kanda Afrika ni chombo kikuu cha kimataifa kinachosimamia maslahi ya viwanja vya ndege vya Afrika. Makao makuu yake yapo nchini Morocco. Dhamira yake kuu ni kuendeleza maslahi ya pamoja ya viwanja vya ndege, kukuza ubora wa kitaalamu na kusaidia maendeleo endelevu ya sekta ya usafiri wa anga katika bara zima la Afrika. Mpaka kufikia mwezi Novemba mwaka jana, Baraza la Viwanja vya Ndege la Kimataifa Kanda Afrika ina zaidi ya wanachama 75 wa viwanja vya ndege wanaoendesha zaidi ya viwanja vya ndege 265 katika nchi 54 pamoja na mashirika 59 ya kibiashara. Sasa tuna wadau wengi, tuna wadau takriban 75. Wengine wanaendesha viwanja vitatu, wengine viwanja vitano, wengine kiwanja kimoja, lakini kwa ujumla wote wanaendesha viwanja 265. Baraza hili huwa linateua nchi moja ya Afrika kwa lengo la kufanya mkutano wa bodi, mikutano ya kamati tendaji mbalimbali na mkutano mkuu wa wajumbe wote, pamoja na kufanya maonyesho ya viwanja vya ndege. Bahati mzuri mwaka huu kama nilivyosema, Tanzania nchi yetu, kutokana na mambo mbalimbali ndio imeteuliwa kwa ajili ya mkutano huu. Wajumbe watakaohudhuria mkutano huu watatoka bara la Afrika na nje ya Afrika. Wageni wengine waalikwa ni makampuni mbalimbali yanayojishughulisha na masuala ya viwanja vya ndege, mashirika ya ndege pamoja na taasisi za kimataifa zinazosimamia masuala ya usafiri wa anga duniani. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya mkutano huu ni katika kuelekea wakati ujao bora wa kijani, kutumia usafiri wa anga endelevu na utalii kwa ustawi wa kiuchumi. Tukio hilo litatangaza umuhimu wa kuzingatia maendeleo endelevu katika usafiri wa anga na kuonyesha dhamiri ya Tanzania katika utunzaji wa mazingira. Ndugu wanahabari, mkutano huo kama alivyosema mtendaji mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege utakuwa na faida mbalimbali kwa nchi hii ikiwa ni pamoja na kuongezea ujuzi wazawa katika masuala ya usafiri wa anga na utalii kupitia kujifunza mbinu bora za kimataifa zinazotumika katika kuboresha sekta ya anga ikiwa ni pamoja na utoaji wa huduma bora na ufanisi wa uendeshaji katika sekta ya anga. Wazawa watanufaika kupitia kampuni zao kushiriki moja kwa moja katika kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya mahoteli kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huduma za vyakula, huduma za usafiri, huduma za kitalii na biashara na kutangazwa kwa vituo mbalimbali vya kitalii.
Kwanza ni kushukuru sana kwa kuridhia mkutano huo mkubwa wa bara la Afrika kufanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Kwetu ni heshima, lakini pia ni pesa. Wageni wanapokuja, tunaamini tunachochea uchumi wa mkoa wetu, na wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kiuchumi katika sekta mbalimbali wanapata kuona mafanikio na manufaa makubwa ya ukuaji wa vipato vyao, na ndio maana tumekula kiapo cha kuendelea kuilinda amani ya mkoa wetu, tukiamini ni moja ya nguzo muhimu zinazopelekea wageni kuendelea kuja katika mkoa wetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ameeleza kuwa mkutano huo ni fursa kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha
kwenye magari yao watakapokuja katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini la pili ambalo ni kubwa pia, tunakushukuru sana ya kwamba umesimamia na kuwezesha Daktari Samia kutupatia bilioni 11 kwa ajili ya kuweka taa uwanja wetu wa hapa Arusha.
Ili kuhakikisha uwanja huu unafanya kazi masaa 24. Ni jambo kubwa kwetu na la heshima kwa kuwa sasa tunazo ndege nyingi zinazokuja Arusha na uwanja wetu ukianza kufanya kazi masaa 24, maana yake tutapunguza pia foleni ya watu wanaotua KIA. Watalazimika wengine kutua tu hapa na shughuli nyingi zitaendelea na uchumi wetu utazidi kukua. Na sisi kama nilivyosema hapo awali ya kwamba tutakupa kila aina ya ushirikiano. Na Mheshimiwa Waziri, ufahamu tu wananchi wa mkoa wa Arusha kwa sasa huwatoi kwenye ajenda mbili kubwa ya mapenzi yao kwa Daktari Samia na kutafuta pesa. Ndio ajenda mbili wanataka kusikia. Wanataka pesa na yule anayewawezesha kupata pesa kumheshimu. Kwa hiyo wanamheshimu na kumpenda Daktari Samia na pesa wanaitaka. Na wakisikia mikutano ya wageni wanaongezeka, wanajua mpaka muuza nyanya anapata pesa, mpaka mtu wa mchicha anapata pesa.
Naye mkurugenzi wa viwanja vya ndege Tanzania Abduli Mombokaleo ameeleza jinsi mamlaka hiyo chini ya serikali ya awamu ya sita ilivyoboresha viwanja vya ndege nchini na fursa ya mkutano huo.
Mheshimiwa Waziri, katika kuhakikisha TAA inaendana na kasi ya mabadiliko yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, management imejipanga kujiwekea vipaumbele vya msingi ili kuhakikisha tunaboresha utendaji wa kazi na huduma katika viwanja vya ndege kama ifuatavyo. Kwanza, kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika shughuli za uendeshaji na biashara katika viwanja vyote vya ndege. Pili, kusimamia kikamilifu miradi ya viwanja vya ndege inayoendelea na kuhakikisha inazingatia thamani ya fedha inayojengwa iliyotengwa kwa ubora, inayojengwa kwa ubora. Kuhakikisha miradi ya hoteli na majengo ya kibiashara inayotakiwa kutekelezwa katika viwanja vya ndege vya Dar es Salaam na viwanja vingine ikijumlisha Arusha inaweza kufanyika na inaanza kufanyika rasmi. Kusimamia kikamilifu masuala ya uendeshaji, ulinzi na usalama wa viwanja vya ndege na kuhakikisha hati miliki ya viwanja vya ndege vyote vya serikali zinapatikana. Kunakuwa kuna umiliki kamilifu kwa maana ya hati ya viwanja vya ndege. Mkutano huu ni mkubwa sana, unahusisha wadau wa viwanja vya ndege katika bara la Afrika. Na kama tunavyojua viwanja vya ndege, naweza nikasema ni sekta mtambuka, ni kama ni special economic zone. Ndani ya viwanja vya ndege kuna wadau wengi ambao wanashiriki humu ndani kibiashara. Kwa hiyo tunaamini mkutano huu unapofanyika Arusha au niseme Tanzania kwa ujumla, hii ni fursa ya kipekee kwa nchi kuweza kujitangaza na ushirikishwaji wa wadau wa aina mbalimbali katika tukio hili. Tukumbuke ni takribani ya watu karibu 400 watashiriki hapa ambao ni wadau mbalimbali katika sekta ya anga na biashara kwa ujumla. Nikiangalia position ya Tanzania na Arusha, naona ni opportunity kubwa sana kuitumia katika kutangaza sekta nyingine kama utalii, especially kwa mkoa wa Arusha.
Welcome to